Yeah, ewo. Cairo Intertrade naamini hao ndo wakali wa kukuagizia kila mizigo hadi magari, kila chocho kuna pini, tupe posho uende mjini, mteja jisikie mfalme, we gon' get it. Na nataki kuendesha gari ya ndoto zake, tupe kazi tuilete gari ya ndoto zako. Kampuni ziko nyingi, la Cairo ina raha yake, ukiagiza wiki haikati, kila mteja anapata mzigo wake. Pa, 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 pa.
Jisikie mfalme,
Yeah.
jisikie mfalme,
Cairo Intertrade, what up?
jisikie mfalme, jisikie mfalme.
Tuna gari aina zote mpaka aina za vijiko.
Hello, mambo vipi? This is Mr. SABYY. Karibu katika darasa huru na leo tupo katika episode nyingine hii ambayo unaiona hapa inaitwa BMW 3 Series. Hii ni gari ya mteja wetu kutokea CAIRO INTERTRADE Co. Ltd, kama ambavyo unaweza ukaiona blue metallic color BMW 3 Series ambayo tumeiagiza kwa ajili ya mteja wetu, na niko mbele yako kuweza kukuelezea gari hii na sifa zipi na zipi. So ungana na mimi katika kipindi chetu kipya. Naomba nikwambie kwamba sisi ni waagizaji wa magari na kampuni yetu inapatikana Posta, Dar es Salaam, mtaa unaitwa Samora Avenue, jengo linaitwa PSSSF Samora House. Tupo floor ya 6, wing A, chumba namba 3. Wateja wetu, cha kwanza katika hii gari yetu, upande wa taa zake hizi imekuja na angel eyes, ambazo hizi angel eyes ni taa ambazo hata mchana ukiziwasha zinakuwa zinaonekana kama ambavyo unaweza kuona katika picha zinazozunguka na zinakuwa zinaongeza mvuto katika gari. Lakini pia imekuja na fogi za kisasa ambazo hizi hapa ni LED. So ni gari ambayo tumeichagua kwa ustadi kabisa kutokea nchini Japan. So kwa wewe ambaye unahitaji kuagiziwa gari nyingine kama hii BMW 3 Series, karibu sana tuweze kukuagizia. Lakini pia imekuja na indicator za kisasa. Kwa mfano kama hapa nikiwasha indicator unaweza ukaangalia hapo, nimewasha indicator zetu kama ambavyo unaweza ukaangalia hapa, ni indicator ambazo ni balbu zaidi ya moja ambazo zinakuwa ziko hapa katika upande wa indicator. Hivi vitu vyote tunavielezea kwa sababu ni mbwembwe ambazo zinafanya gari yako iweze kuwa na muonekano mzuri. Lakini sio hayo tu, tukija katika upande wa ndani wa gari yetu, gari yetu hii hapa bwana, tumeleta gari ambayo ina leather seat ya cream kama ambavyo unaweza ukaona, ni siti moja nzuri sana. Mwenye hii gari hahitaji tena hata kubadilisha seat cover za hii gari. Ni gari ambayo siti zake zinajitosheleza kabisa. Lakini naomba nikuelezee upande wa ndani wa hii gari jinsi ulivyo, ndugu mtazamaji. So tukianzia kwanza katika hapa, hii ni nobu ambayo watu wengi sana wamekuwa wameuliza hii kazi yake ni nini. Sasa ni kwamba gari nyingi za kisasa sasa hivi zinakuwa zinakuja na redio kama hii ambavyo unaweza ukaona hapa ina redio, lakini redio yake unakuwa unaweza ukai control kupitia hii knob hapa. So tukiangalia hapa ina upande wa CD, ina upande wa redio, lakini pia ina upande wa telephone, ina upande wa map, lakini pia ina sehemu ya kurudi nyuma. Sasa hii knob inavyokuwa inafanya kazi, taarifa zake zote zinakuwa zinaonekana hapo. Ukitaka kuweka upande wa redio utabonyeza telefoni hapa, then unaunganisha huku na simu yako, unaunganisha na redio yako, unaunganisha na vitu vingine. Hizi ni gari za kisasa. Changamoto ya hizi gari kwa mtu yote ambaye unaimiliki gari hii bwana, ukipata nayo ajali vitu vingi sana inakuwaga ni changamoto kuvibadilisha. Kwa mfano hii nobu ya hapa peke yake kuweza kuipata unaweza kuipata kwa almost 500,000. Hii nobu tu peke yake pamoja na mfumo wake wa huku chini. Hii nimetolea kwa mfano mtu umepata nayo ajali. So unapokuwa unamiliki gari kama hizi hapa, unashauriwa uzilinde vizuri, sio gari za kuazimishana azimishana ovyo, au uwe nazo makini usiweze kupata nazo ajali, kwa sababu baadhi ya vifaa vyake vinakuwa ni ngumu kupatikana au vikipatikana vinakuwa ni bei kubwa. Wateja wetu, changamoto za gari kama hizi hapa au changamoto za BMW 3 Series Ni gari ambazo zina sensa kama ambavyo tumekwisha kuelezea katika episode zetu nyingi nyingi. Ni gari ambazo zina sensa za vitu vingi vingi. Sasa gari hizi zinakupasa wewe unaimiliki uwe unaenda kuzifanyia service katika wale watu au zile gereji ambazo wanatambua matatizo ya gari kwa kupitia mfumo wa kompyuta. Kuna kompyuta special kwa wewe ambaye ufahamu, ambazo huwa zinachomekwa katika gari, ambazo huwa wanafungua huku chini. Mimi pia sio mtaalamu sana, lakini kuna namna ambavyo wana connect ile kompyuta inakuwa inasoma signal ambazo zile signal zinakuwa zinatafasiriwa na ile kompyuta kwamba hii kompyuta, hii gari ina tatizo labda sehemu fulani na sehemu fulani. So unaweza ukakuta labda kuna sensor fulani ambayo imeshaharibika, lakini wewe hufahamu, lakini unakuwa unaiona gari yako haipo katika standard. So unashauri unapokuwa na hii gari au gari nyingi ambazo ni za kisasa sasa hivi, uwe unaweza kwenda kufanyia service katika hao watu wenye huo utaalamu, ili mradi uweze kutatua tatizo ambalo ni tatizo sahihi. Hilo la kwanza. Kitu kingine, gari kama hizi hapa zinahitaji service ambazo ni za wakati na zinahitaji uweke tunahitaji zile nini vipuli vyake au uweke oili ambazo zimekuwa recommended, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakiogopa hizi gari kwa kusema kwamba matunzo yake ni gharama. Ni kweli matunzo yake ni gharama, lakini yanaendana na standard ya gari yenyewe jinsi ilivyo. Kama ambavyo unaweza ukaiona hii gari ni gari ambayo ni ya standard ya juu, kwa hiyo hata kuitunza au kuimaintain kunahitaji pia gharama. Kuna oili zake ambazo zimekuwa recommended, lakini pia kuna hizo oili, inamaanisha katika oili za gearbox, kwenye oili pia za engine oil zipo ambazo zimekuwa recommended. Lakini pia napenda kuwashauri siku hizi watu wengi au wateja wengi au kwenye rejeta kule huwa kuna kitu ambacho kinaitwa coolant. Watu wengi tumezoea kuweka maji, lakini mimi sishauri sana. Gari kama hizi huko zinakotoka zinakuwa zinawekewa coolant katika rejeta zake. So hata wewe unapokuwa unaimiliki gari kama hii hapa, weka coolant kwa sababu coolant ni nzuri zaidi kuliko maji. Hivi ni vitu ambavyo unatakiwa uvikubali as long as umekubali kumiliki gari kama hii hapa. Na jambo la mwisho la kuweza kukushauri wewe ambaye unaimiliki gari kama hii hapa ni kuweza kuangalia watu gani ambao unakuwa unawaazimisha gari hii hapa. Gari hizi bwana, unavokuwa umegonga spare zake pia zinauzwa bei imechangamka kidogo, sio bei kubwa, ni bei ambayo unakuta iko tofauti kidogo na gari kama za Toyota, kwa sababu hizi ni gari za Mjerumani, kwa hiyo spare zake pia bei yake ipo juu. So unavokuwa unaiendesha rafu au una watu ambao unawaazimisha ambao wanaenda wanairudisha, labda imekuanguka gari kama hii hapa, rangi yake kuipaka ni expensive, au unakuta labda umepasua taa, kwa hiyo taa yake utaipata kwa bei ya juu. So kuondoa hayo yote, jitahidi gari yako iwe ya kwako, au unawapa watu ambao unawaona ni watu sahihi ambao hawato kudisappoint katika kuimaintain gari yako. Hayo ni katika upande wa tahadhari. Lakini cha mwisho pia twende katika upande wa safety. Gari yetu hii hapa imekuja na airbag 6, ambapo hapa mbele kuna airbag ya kwanza, hapa kuna airbag ya pili, hapa kuna ya tatu, hapo kuna ya nne, na kule mwishoni pia kuna airbag mbili ambayo moja iko kushoto, nyingine ipo kulia. So ni gari ambayo ina mfumo mzuri wa usalama kwa mtu ambaye unaimiliki na kwa mtu ambaye umebebwa ndani ya hii gari. Kwa hiyo hata likitokea lolote kama ni ajali au ni nini, manake mtu wa mbele ana airbag mbili, kama dereva ana airbag mbili ya hapa na hapa, passenger ana airbag ya hapo kwenye kioo pamoja na ya hapa pembeni yake, na watu wa nyuma pia wana airbag zao. Lakini huu upande wa nyuma pia sio gari mbaya. Ukija katika upande wetu wa nyuma hapa, kama ambavyo unaweza ukaona gari yetu ni mpya hii, imekuja na makaratasi mengi mengi. Kwa haya makaratasi tuachane nayo. Ni gari ambayo ina space kabisa. Kwa hiyo mtu ambaye unahitaji gari salon car ambayo ina luxury, hii ni moja ya gari nzuri ambayo tunakushauri uweze kununua. Hapa ina vent kwa ajili ya AC na zinafanya kazi, umeona. Lakini pia hapa ina armrest ambayo unaweza ukaweka zako kiwiko kidogo hivi, umeona. So ni gari nzuri ambayo kwa mtu ambaye unataka gari ya kisasa, hii ni moja ya gari nzuri ambayo pia unaweza pia ukafanyaje ukaimiliki. Lakini pia hapa ina sehemu ya kutunza tunza vitu ambavyo hata katika magari mengine madogo madogo pia hivi ni vitu ambavyo sio vigeni sana, vinakuwepo. Na hapa pia kuna sehemu ya kuweka vikombe, tunaziita cup holders. Hivi ni vitu ambavyo hata katika gari zozote za kawaida zinakuwepo, lakini na home pia vimezingatiwa sana sana tu, labda mtu ukikaa unajisikia uko comfort, space ya miguu ipo, headroom ipo. So ni gari nzuri ambayo mimi naweza nikarecommend kwa mtu yoyote aweze kuja katika kampuni yetu tumwagizie. Okay, watazamaji wetu, ni kwamba hapa tupo ndani ya BMW 3 Series. Kwa ambao kwanza hizi gari hamzijui, Indicator zake hizi ziko tofauti kidogo. Indicator zake hizi hapa ziko upande huu wa kushoto. Kwa unapotaka kwanza kuweka indicator, unatumia button hii hapa ambayo iko upande wako wa kushoto, tofauti na gari za Toyota ambazo unatumia upande huu wa kulia. Lakini sio hivyo tu, gari yetu hii hapa, cha kwanza imekuja ina gear knob hapa, ambayo hii nitaielezea vizuri. Kwa sasa hivi tunafanya test drive ya hii gari kama ambavyo nimetoka kusema gari yetu na spidi 260. So hapa tuko katika barabara ambayo iko free, tunajaribu kutest vipi suspension zake zikoje, breki. Kwa kama ambavyo unaweza ukaona gari kweli, ukiwa na hii gari ni gari ambayo cha kwanza inafunguka, ina iko stable barabarani, ni gari ndogo ndogo ya chini, lakini iko vizuri sana katika upande wa performance, lakini pia upande wa breki, kama ambavyo unaweza ukaona hapa nakanyaga breki na wahi kukamata breki yake haraka. So kwa wewe ambaye unapenda gari inayokimbia yenye performance nzuri, hii ni moja ya gari ya kuimiliki. Wateja wengi wamekuwa wakiuliza bajeti ya kuagiza shilingi ngapi, shilingi ngapi. Sasa hivi gari zimepanda panda bei, so gari kama hii hapa inaweza ikakukosti mpaka milioni 22 za Kitanzania, milioni 20 pia unaweza ukaipata. So inategemea unainunua mwaka gani na pia gari unainunua ina specification gani. Kwa hiyo katika upande wa bajeti ndio hivyo. Kitu kingine ambacho napenda wateja wangu wajue ni kuhusiana na ulaji wa mafuta. Watu wengi wamekuwa sana wakiuliza ulaji wake wa mafuta ukoje. Sasa kama hii tulionayo hapa, engine capacity yake ni 1990, engine ndogo kabisa. So consumption yake ya mafuta hii hapa inaenda kilomita 13 kwa lita moja, kilomita 13 kwa lita moja. So mwenyewe unaweza ukajipima kwamba kilomita 13 kwako ni gari inayokula mafuta au ni gari ambayo inakula mafuta kidogo, kwa sababu kila moja ana kipimo chake. Lakini ni gari nzuri, tumemtafutia mteja wetu moja ya gari ya kisasa kabisa.
Hayo ndo ambayo tumekuandalia kwa siku ya leo. Ulikuwa na mimi Mr. SABYY na hii ilikuwa ni review ya BMW 3 Series. Nyuma ya kamera tulikuwa naye J Wine pamoja na Slay Creation. So kwa wewe ambaye unahitaji kuagiziwa gari kama hii hapa, usisite kuchukua namba zetu, zinapatikana chini kwenye maelezo. Till next time, it's me Mr. SABYY kutokea Cairo Intertrade. Ciao.
Cairo Intertrade, niamini hao ndo wakali wa kukuagizia kila mizigo hadi magari. Kila chocho kuna pini, tupe posho uende mjini mteja, jisikie mfalme, we gon' get it. Nani hataki kuendesha gari ya ndoto zake? Tupe kazi tuilete gari ya ndoto zako. Kampuni ziko nyingi, la Cairo ina raha yake. Ukiagiza wiki haikati, kila mteja anapata mzigo wake. Pa, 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 pa.
Jisikie mfalme.